Viongozi wa kidini na wanaharakati wa kijamii jijini Mombasa wameshinikiza kusajiliwa kwa misikiti na madarasa kama mashirika ya kijamii. Wakiongozwa na Sheikh Abu Qatada, viongozi hao wametaja kuwa hatua hiyo huenda itasaidia misikiti na madarasa kunufaika na misaada inayotolewa na serikali na mashirika mengine.
Ipo haja kama jamii ya Kiislamu katika nchi hii tuwe ni wenye kusajili misikiti yetu, tuwe ni wenye kusajili madaris zetu katika serikali ili tuweze kutetea haki zetu na tuweze kusaidiana katika maendeleo.
Uko muhimu wa misikiti yetu, madrasa zetu, ili waweze kujisajili, sisi pia tuanze kutambulika, ili ile misaada na mipango mizuri inapokuja itufikie sisi huku mashinani.
Kwa hiyo sisi kama mashirika ya kijamii we are really interested in partnering na religious institutions kama hizi, and we do advocate kwa registration yao, kwa sababu wajua once they are registered they become legal entities, thereby they will be held accountable, whether it is matters money, whether it is matters operations. Kwa sababu of late tumeona baadhi ya misikiti, sio yote, kuna itikadi kali zimekuwa zikiendelea in the past. Kuna baadhi ya walimu ambao wamekuwa wakikosa nidhamu, wakiharibu watoto wadogo, lakini if we have registrations zikifanyika, we will hold those who bear those offices accountable.
Wamesema kusajiliwa kwa misikiti kutadumisha nidhamu na heshima na kuondoa kadhia ya ugaidi na itikadi kali.
Vituo vinahusishwa na jambo la ugaidi sehemu za ibada. Tukiwa na nidhamu kama hii, bila shaka tutakuwa ni wenye kuchunga na kuhami dini yetu na mambo kama haya, na tutatoa pendekezo yetu badala ya kuwa ama mbali na CBO tuwe na RBO ambapo kwamba itakuwa inajali haki za sehemu za dini.
Wamemtaka Rais William Ruto kusaidia kifedha misikiti na madarasa kama vile anavyosaidia makanisa.
Na tungeomba pia serikali chini ya rais wetu Dr. William Samoei Ruto, kama anavyoweza kusaidia makanisa, hata sisi Waislamu tuna haki katika hii nchi, na tuomba kwa unyenyekevu pia misikiti yetu, madrasa zetu zisaidiwe na serikali, na tutashukuru.
Viongozi hawa wa dini ya Kiislamu kutoka kaunti ya Mombasa wametaka misikiti yote nchini Kenya kuweza kusajiliwa katika mashirika ya kijamii ili kuweza kupata maendeleo. Farida Ali nikiripotia runinga An-Nisaa kutoka hapa jiji la Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.